Na moja kwa moja tunakwenda katika mada yetu ya leo tukiwa na BI MSAFWARI pamoja na Miriam Mgomba kuhusiana na je, ni sawa kwa mwanamume kuishi kwa wakwe? Na nitaenda moja kwa moja kwa BI MSAFWARI kuanzia hili. Je, ni sawa BI MSAFWARI mwanamume kuishi kwa wakwe zake?
Si sawa kabisa, si sawa, kwa sababu mtu anapozaa mtoto wa kivulana anasema kwamba amepata mtu wa kushikilia boma. Sasa pale unapokuta kwamba kama ni mvulana ameenda kuketi kwa mke kwao, inakuwa ni kama yeye sasa ameolewa. Na hawa sasa wanapendelea mambo kama haya. Na ukikuta mtu akipenda kuketi kwa mke kwao ni wale wenye kupenda mambo ya ubwete. Lakini kama ni mtu ambaye anajua kwamba mwanamume anatakana afanye nini, mtu kabisa hawezi kupenda kukaa kwa mwanamke kwao. Manake mwanamume anapozaliwa, mwanamume anazaliwa ili ashikilie boma la kule kwao nyumbani. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaketi kwa wakwe zao ni makosa kabisa.
Na pengine kukuuliza tu BI MSAFWARI, mbali na ubwete, wanaweza kuwa labda wameelewana kimapenzi tu, mtu akakwambia nataka ukae na mimi, ama ukiona hivyo tu ujue ni mwanamume ambaye anatafuta nafuu ya gharama, ndio maana amekimbilia kwa wakwe zake.
Naam. Lakini Rashid, wacha nikwambie, mtu huonekana kama ako na unyonge fulani. Manake ukiwa kwa mke kwao huwezi kuwa na sei. Huwezi kuwa na sei. Kwanza unafanya ile familia, yani yule mwanamume huonwa mnyonge na watu wengi. Na waweza kuwa labda huambiwi waziwazi, lakini unapoketi pale ulipooa huonekana mnyonge. Kwa hivyo na kuadvise wewe ambaye umeoa, kaa kule ambapo ulipozaliwa, lakini ukienda kukaa kule ambapo umeoa utaonekana mnyonge na utaonekana mnyonge kabisa.
Na labda tumuulize Bi Miriam, kuna hiki kisa kwamba kuna mtu labda aliweza kupoteza kazi na mkewe pia hana kazi, na hivyo basi ikamlazimu kwamba yeye aende kuishi kwa mke, manake kwa mke hali yao kidogo ina nafuu. Je, mtu kama huyo unampatia wasia wa aina gani? Aende kuishi na mke?
Mtu wa namna hiyo kwanza inategemea na makubaliano yao baina ya yeye pamoja na mke wake, kwa sababu kwa mfano amefukuzwa kazi, akija kuangalia kipato hana na hana kitu chochote, lakini yale makubaliano yao yanaweza kumfanya mwanaume akaenda kule. Hii tumeichukulia dhana tu kwamba ya mila, tamaduni na desturi, hasa hususan mwanaume hastahili kukaa kwa mwanamke. Yani hastahili kukaa kwa mwanamke kwa sababu akienda kukaa kwa mwanamke kwamba atakuwa ni mnyonge. Ila mimi nachotaka kusema kwamba wao wamekubaliana vipi katika maisha walioamua kuyajenga na familia zao wanaishi vipi, kwa sababu hapo tunategemea familia kwa familia zinaishi vipi na yule mke na mume wao wanaishi vipi kwa kupitia hicho.
Lakini kuna hili swala, kuna wakati mwingine pia kuna mama ambaye naye anaweza angalia hali ya mume aliyeoa mtoto wake ama mapenzi ambayo ako nayo na mtoto wake, na kwa sababu anajiweza, na pia akaweka ushawishi wa mtoto wake kwamba sitaki ukae mbali na mimi, kwa hiyo wewe utakaa hapa na mimi. Hiyo pia inafanyika, mnaweza lizungumziaje?
Hapana, hicho kitu kwanza ukisema mama kwa sababu yeye ana uwezo, binti yake akakae naye pale, tunarejea yule ni mke na mume. Kupishana ni jambo la kawaida katika maisha. Leo hii sidhani kama mama atasikia yule mwanaume anamgombeza mke wake alafu mama akastahimili. Ni kina mama wachache kuona kwamba mtoto wangu leo anagombezwa na mume wake, ni lazima mama ataingilia kati. Kwanza ataingilia kati kwamba asinisumbue, pesa ya kwangu mwenyewe, nyumba ya kwangu mwenyewe na mtoto wa kwangu mwenyewe. Kwa maana hiyo pale yule mwanaume hatokuwa na uhuru. Kwa mfano labda mama anasema kwamba njoo ukae karibu. Ushauri wangu tu kwamba mwanamke anampenda mwanaume. Na leo hii tunaona wanawake wangapi wanachukua pesa wanawapa wanaume kwa kujitolea mahari, kwa kufanya sherehe. Lakini leo kama mwanamke anampenda mwanaume kwa kumlinda na kumjengea thamani kwa mama yake na kwa wazazi wake, anachopaswa mwanamke kuchukua kile kipato chake na kumpa mwanaume, na apate mwanaume pia naye mwenye hekima na ana uwezo wa kuendeleza ile pesa, kwamba wakatafute sehemu wapange. Lakini leo kwenda kukaa kwa mama kwa sababu amemwita, hatakuwa na uhuru.
Na labda BI MSAFWARI tukuulize, tukubali kwamba mambo kama haya yanafanyika katika baadhi ya majumba yetu. Kwa yule ambao labda yamemkuta, ni mambo gani ambayo anafaa afanye na yale ambayo hapaswi kufanya akiwa katika nyumba ya mkwe wake?
Kwa kweli kabisa mwanamume anajua kwamba mwanamume aelewe kwamba yeye ni kichwa, na ajue akiwa ni kichwa anatakikana ajue kwao ni wapi. Lakini nataka kukwambia wale wanaonisikia, huwezi kuwa free kwa mother in law, huwezi kuwa free hata wakati mwingine, hata wakati wa hizi kampeni utasikia mtu akisemwa vibaya kama alijenga kwa mwanamke kwao. Kwa hivyo ni vizuri mwanamume ajielewe yeye ni mwanamume, na mwanamume lazima aelewe kwamba ana majukumu, na mwanamume aelewe kwamba yeye ndio wa kutunza wale wazazi wake wanapokuwa wazee. Tusichukulie kwamba unapoenda kwa kuketi kwa mke kwao utakuwa vipi wewe usaidie wazazi wako. Tunapozaa watoto wetu, tunazaa watoto wetu kesho waje watusaidie. Lakini unapokwenda umeoa ama umeolewa, mimi kwa upande wangu siwezi kuunga mkono jambo la kijana kwenda kukaa kwa mwanamke. Na kwanza huyo kijana huonekana kama ameolewa. Na hata tukizungumza nisisahau kuna mwingine ambaye alienda kuketi kwa mke kwao, amerudi kwao akiwa mzee, mpaka hata ni kama anachekwa, wadogo zake wamejenga, yeye hata hana nyumba. Kwa hivyo ni vyema mtu kufungua macho, mapenzi yasikufunge macho. Funguka macho mapema, uelewe kwamba wewe ndio mume na wewe ndio unaangaliwa kule kwenu kama mzee wa boma. Rashid.
Na japo Bi Msafwari tusaidie, na umetuelimisha vizuri, na nataka kuuliza hili swali. Kwa hiyo kama mimi nimeoa na nimeenda kuishi kwa wazazi wa mke wangu, umenielimisha kwamba nitakosa heshima na haitakuwa sawa. Lakini pia nataka kuweza kujua kuna wale watu ambao nitakuwa nimeoa na nimeishi na mke wangu kwangu, na wale wazazi wa mke wangu kwa sababu moja ama nyingine waondoke waliko waje wakae na mimi, si mwaka mmoja wa pili, na niishi nao kwa kadri ambao mimi niko hai.
Sana.
Je, wale ambao wanafanya vile pia ni kosa, maana wanaishi na wakwe zao makwao, ama shida ni kuishi na wakwe zao kule kwao wao?
Mi Rashid nitakwambia ule ukweli ya kwamba kama ni mtoto wa kivulana, kwa mfano kama wewe sasa na umejenga mahali unaamua kuishi na mamako, hapo ni sawa, hakuna neno kabisa. Lakini kwa upande wa mtoto, kwa mfano kama sasa ni Lulu, alafu mwende mkae kwao kwa mamake kwa mfano, inakuwa ni picha mbaya. Kwa hivyo mzazi mwenzangu unayenisikia, kama wewe ni mama, elewa kwamba unapofanya jambo hilo kumvutia mtoto wa kivulana aje akae kwako si vizuri. Kwa hivyo Rashid, nakwambia kwamba si vizuri. Kama ni mamako, sawa kabisa kuishi naye. Uko na haki Rashid ya kuishi na mamako ukiwa umejenga mahali, lakini mtoto wa kike kuishi na mama na bwanake inakuwa ni aibu. Yule bwana hatakuwa free na nyumba yake, kila jambo akilifanya anakuwa na shida. Yatakana mtu akitoka kazini aende avae shoti, bwana akohoe ndani ya nyumba. Utavaa shoti mbele ya mother in law? Hutaweza. Kwa hivyo wanaofanya hivyo wanafanya makosa.
Na kuna wengine pia unaweza kumbushwa na mother in law kama hujaivaa, akakwambia kuna nguo unavaa, lakini ni jambo ambalo limezungumziwa na wengi, wanasema Rashidi, heshima inakosekana na uhuru unakosekana kwa kweli, kwa mwanamume amekuwa amekaa na wakwe zake.
Sana.
Sijui unalizungumziaje Miriam hilo swali?
Kiukweli kwanza ni jambo la mimi nazungumza kimila kitamaduni si sawa, lakini kihali ya maisha tunaweza tukasema ni sawa kwa sababu wao wanajenga. Lakini tukirudi kwenye mila tamaduni tunasema si sawa kwa sababu atakuwa hana uhuru wa kucheka na mke wake, atakuwa hana uhuru wa yeye wa mavazi yake, atakuwa hana uhuru wa ule ukaribu yeye na mke wake, kwa sababu kila muda ama kila mara mama mkwe atakuwepo, baba mkwe atakuwepo. Hata kama wamepishana. Mimi nachozungumzia kwenye kupishana pale, mwanamke anaweza akaongea jambo lolote, lakini mwanaume akahisi kabisa kwamba hili jambo na nyanyasika kwa sababu hapa sio nyumbani kwangu, sio nyumbani kwetu, na isitoshe atakuwa hana maamuzi ya kitu chochote. Mimi ushauri wangu tu ningependa kuambia baadhi ya wanaume ambao wanaingia katika ndoa. Ili shai kutokea kwa hapa Tanzania. Mwanaume ameoa lakini hana kazi. Lakini imefika mahali mwanamke anamwambia twende tukaishi kwetu. Mwanaume kakataa, kasema mimi siwezi kwenda kuishi kwenu, ni utumwa ambao mimi nitakuwa sina sauti ya aina yoyote. Mwanaume kabidi aende akakae kwao na mwanamke aende akakae kwao. Na kilichomfanya aondoke vizuri kabisa, anaona mke wake kila siku ama kila mara anapika nyama, anasema sina uhuru wa kumuuliza kwa sababu mimi simpi pesa. Kwa Kwa maana hiyo, hata akiangalia mtoto anasoma shule nzuri, anasoma international, anasema nashindwa kumuuliza mke wangu mtoto anasomeshwa na nani? Atanijibu tu kwamba anasomeshwa na mama. Kumbe behind the scene kuna mtu mwingine ambaye anafanya kitu cha namna hiyo. Lakini ushauri kwa wanaume wote, usikimbilie kuoa angali maisha yako bado yako tegemezi kwa wazazi wako, ama umeamua kutoka ukasema ngoja niende kupanga. Nikishapanga, vijana akishakuwa na godoro, akishakuwa na ndoo ya maji, akishakuwa na sufuria, anaona maisha ni haya, acha nikaoe. Kumbe unapoingiza mwanamke unakwenda kujifunga, na ukishajifunga ni ngumu kujinasua katika ule mtego, mpaka nyinyi wawili mwe mmekubaliana. Vinginevyo unakuwa baki mateso, maisha yanakuwa magumu, kulipa chumba hawezi, kujilipia yeye mwenyewe mahitaji mengine hawezi. Mwanamke ndo kashamleta, mwanamke atamwambia twende kwetu tukaishi. Tukapoenda kuishi kule sasa, si ajabu hata ukaambiwa fua nguo za mama, utakataa.
Sasa hapo kabisa anavyozungumza ni kwamba tuangalie wiki ijayo mtoto wa kivulana.
Au wadogo zako wamerudi nyumbani wanatakiwa watengee chakula, kataa.
Huyu mtoto wa kivulana anatakikana awe vipi?
Lakini sasa
Tuzungumzie habari ya mtoto wa kivulana.
Lulu, kuna hili swala moja atakatuweza kuzungumza. Maana pia kuna uweza pata familia ambayo inajiweza ya bibi na ukapata familia ambayo pia inajiweza ya bwana. Na yule baba mkwe kwa sababu anampenda tu yule alioa dada mtoto wake, akamwambia pale nilipojenga mimi ningependa ununue kiwanja chako karibu na mimi. Na pia wakawa wanaishi lakini kwa karibu, si kwamba kwa nyumba moja, lakini baba anajua nakaa hapa na mtoto wangu naye ile pia ina tatizo fulani. Maana kuna wengi ambao hawaishi nyumba moja lakini labda sehemu moja wamejenga karibu na babake mkwe na mama. Je, pale pana tatizo ama ni vyema muwe mbali mbali msionane?
Rashid, sasa kwa mfano tuseme hapa Bamburi.
Rashidi,
Wewe kwenu ni Bamburi na kwa mke kwao ni Likoni. Sasa huyu bwana anapotoka Bamburi aende anunue shamba kama ni kule Likoni, akae Likoni, haionekani vizuri. Ni afanye bidii apate shamba kule kule kwao, kama ni plot kule kule kwao, akae kwao, aendeleze wale wazazi wake, lakini si kwamba aende akaendeleze wazazi wa kule ambapo ameoa. Kwa kweli haiwezekani. Kwanza kikwetu haiwezekani. Hata ukiona nguo za son in law wako kwa kamba huwezi kuzishika na mikono kabisa.
Mariam, ulikuwa unasemaje?
mimi nilikuwa nazungumza kitu kimoja. Unajua, unaweza ukafanya kwa sababu ya mapenzi, kwamba baba akaamua kutoa kiwanja kamkabidhi mtoto wake ambaye alimemwolea mwanaye, lakini ukumbuke katika hayo mapenzi tunaingia katika kitu kinachoitwa ndoa, ndoa ambayo kila mara kila wakati lazima zina misukosuko za aina tofauti tofauti. Ndipo ambapo pale panapotokea maneno, na panapotokea maneno watu wanaamua kuachana.
Sana sana tena.
Watu wengi anakuambia hapo ushaniuzia, anaweza akanunua akajenga akapangisha, ama la akasema hapana baba, akakataa. Mwanaume ambaye mwenye hekima na busara anakataa kabisa kuweza kujenga karibu na familia ya mke.
Na ni mada Nabii Msafwari amesema pia tuangalie wanaume walivyo juma linalokuja, lakini nafikiri wengi katika jumba wanasema ule uhuru ndo unakosekana, heshima inakosekana.
Kabisa.
Unajua wakati mwingine unajua wazi kwamba ikifika saa 7 kutakuwa na taarifa vidokezo, ikifika saa 1 kutakuwa na nipashe. Lakini ukiishi kwa baba mkwe waweza subiri yaliyomo na usisikize yaliyomo kwa sababu mazingira ya ruhusu.
Kwa hivyo sote tumekubali kwa kauli moja kwamba ni mwiko.
Sana.
Si vizuri.
Si vizuri, lakini kama inafanyika kwa mazingira mazuri
Si vizuri. Si vizuri hata kama ni mapenzi, si vizuri.
si vizuri.
Hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Hata yule ambaye yuko kule kwa mke kwao afunganye arudi kwao. Si vizuri na si vizuri kabisa.
Semi kitu. Shukran sana Bi Msafwari, shukran sana Miriam Migomba. Wanasema kwamba si vizuri, wameishi kuona mengi, wanasema hata kama mtakuwa mnaelewana, lakini si vizuri na si vizuri kabisa.
Na wewe unasemaje?
Mimi nasema si vizuri kwa sababu uhuru wangu mimi na mambo yangu na mke wangu yatanibana bana anapokuwa mama mkwe na watanibana bana sana.
Hapo hapo.
Na sitaki tuzoeane zoeane sana, kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo la
Nakupendea hilo hilo Rashid.
So dakta, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Najua leo ni siku ya ringo, kwa hivyo ni halahala.
Ni kubaya.
Kwa heri mtazamaji.